Naam, mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa gazeti la The Star, kalenda ya shule ya mwaka wa 2023 iliyoanza tarehe 23 Januari mwaka wa 2023 na kufunguliwa kwa shule zote kwa muhula wa kwanza imechukua sura mbaya baada ya serikali ya Kenya kufanya mabadiliko haya ya tarehe za kufungwa kwa shule zote za msingi na upili. Ikihutubia kupitia Wizara ya Elimu leo tarehe 30 Januari mwaka wa 2023, serikali ya Kenya imetangaza kuanzishwa kwa mabadiliko ya kimkakati katika tarehe za kufungwa kwa muhula wa tatu wa shule zote za msingi na sekondari nchini. Serikali ya Kenya imebadilisha tarehe za kufunga muhula kwa shule zote za msingi na sekondari zilizowekwa kimkakati ndani ya mipaka ya Kenya kutoka tarehe iliyotangazwa mapema ya Novemba tarehe 3 hadi Oktoba tarehe 28. Serikali ya Kenya imetangaza wanafunzi wote katika shule za msingi na sekondari watapata likizo ya miezi miwili Disemba iliyoainishwa kuisha tarehe 8 Januari 2024 ili kuandaa muhula wa kwanza wa mwaka wa masomo wa mwaka wa 2024.
Ne.
Nikiweza kurejelea taarifa rasmi kama unavyotazama kwenye skrini yako kupitia gazeti la The Star, nikinukuu, "The first time will have the first term, kumradhi, will have 13 weeks, second term 14 weeks and third term will be the shortest with 10 weeks. Students will break from October 28 to January 8th. Initially, they were supposed to get a 2 months breakdown from November 3rd till 2024." Hayo ni maneno ambayo yaliweza kunukuliwa na gazeti hilo la The Star. Mtazamaji wa Simulizi Media, nini maoni yako kuhusu mabadiliko yaliyofanywa katika tarehe za kufungwa kwa muhula wa tatu wa shule zote za msingi na sekondari nchini? Tafadhali shiriki mawazo yako na hisia katika eneo hilo la maoni chini ya video hii.